Huku katika usiku wa hina nyumbani kwa Zuchu bana, mastaa kibao walialikwa, na hii ni list ya mastaa ambao walialikwa wakaalikika na wakapendeza kinoma noma. Huyu hapa anaitwa Nai, na kama mnavyojua jamani, Nai ni mshikaji wa Zuchu, lakini pia amekuwa ni hasimu kweli kweli wa Gigy Money, na kama mnavyojua sasa hivi Gigy Money na Zuchu havi hivi. Kuna yule jamaa mwingine juzi kwa anachambana naye, naye pia havi hivi, na wote wamealikwa na Zuchu. Anyway, so huyu ni Nai na hii ndio ilikuwa outfit yake katika usiku wa hina. Hapa watu wengine walikuwa wamevaa sare za vijora, lakini wengine ndio kama hivi waliamua tu kuvaa zao nguo zao wenyewe. Unaambiwa dress to kill basi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sherehe kwa ajili ya hina peke yake, na huo ndio ulikuwa muonekano wa Nai. Tutaangalia tu wale mastaa ambao walipendeza, au sio? Lakini pia Tessy Chocolate naye pia alialikwa, and of course hii ilikuwa ni party kwa waalikwa tu. Kama hujaalikwa basi huruhusiwi kupeleka komwe lako hapo, kwa sababu hii ilikuwa ni mambo ya kinyumbani nyumbani. Zuchu ipate alifanyia nyumbani kwake, so huwezi kumwalika kila mtu. So Tessy Chocolate naye pia alivaa kijora chake mwenyewe pambe kabisa, na kilikuwa cha design ya peke yake, wakisubiri kuvaa sare kwa ajili ya kwenda huko Small Planet kukiwasha na Zuchu. Tessy Chocolate, huo ndio muonekano wake. Sasa mama yetu Bi Khadija Omar Kopa alipata wasaa kuperform pia na crew yake, na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Mimi huwa napenda sana hizi I don't know, hii inaitwa dela, abaya ama kitu gani sijajua, lakini huwaga napenda sana magauni ya namna hii. And of course alikiwasha sana siku ya jana na muonekano wake ulikuwa very very on point. Kama mnavyoona makeup imetulia, nywele ndo usiseme, gauni ndo wehe, mwanae tu ni milionea. Sasa kwa nini mama asing'are na kuwakawaka? So Khadija Kopa alipendeza sana na sura yake ambayo haizeekagi. Basi wewe jamani, hana hata wrinkle. Lakini mama shughuli mwenyewe Zuchu alikuwa na muonekano huu hapa jamani. Katika watu ambao wanajuaga kupendeza hapa Bongo ni Zuchu, na the way ambavyo ana dress ni tofauti kidogo na sisi ambavyo tumezoea, na ndio maana sometimes wabongo wanamjiaga juu kwa sababu hawaelewagi dress codes zake. Lakini Zuchu ni moja kati ya watu ambao wanajua sana kutilia outfit ambazo zinamtoa bomba, kuanzia kwenye makeup, nywele, hair accessories, nguo zenyewe. Anapendezaga sana because she knows, anajua rangi yake, anajua sura yake inataka nini. Unajua vile mtu ukijitambua kiukweli inakuaga inakusaidia sana katika kuhakikisha unapendeza. Lakini pia watangazaji wa Wasafi pia waliweza kuhudhuria kikamilifu na walipendeza wenyewe kama mnavyoona hapo. Usiku wa hina watu walikuwa ni shughuli, kazi ni moja tu, kuchorwa hina. Okay. Kitu ambacho bado sijakipata mpaka sasa hivi, sijapata hakika kama huyu ni yule Mrs Energy, ni yeye jamani. Maana leo unaona amedamshi kweli kweli kiasi kwamba mpaka tunapoteza ile taswira yake halisi. So naye pia alipendeza na mawigi yake ya pinki, kwa sababu hiyo ndio identity yake. Ukiona tu kichwa cha pinki kinakatiza somewhere, basi unaweza ukajaribu kuhisi ni yeye, na ukimsogelea pia unaweza kukuta ni yeye. So naye pia alipendeza sana kama hivyo, na watu walikuwa ni wengi jamani. Watu waalikwa walikuwa ni wengi na wote walihakikisha wametokelezea vyema kabisa. Na Nifa ambaye pia ni moja kati ya watu ambao wanasambaza vijora alialikwa na akaalikika. Yeye nahisi alienda na timu yake ya watu kadhaa wakiwa wamevaa sare ya vijora vyao na waliingia na vibe kweli kweli. Lakini hawa pia ni wageni waalikwa wengine ambao waliweza kuhudhuria hiyo pati ya hina. Na pati ya hina watu wanachora hina huku wanakula. Nyie, ukiwa na hela ni hatari kweli kweli. Lakini tusichokijua ni kwamba hizi ni promotion kwa ajili ya issue yake mwenyewe Zuchu. Kwa hiyo hapa sio kwamba anapoteza hela, anaweka hela, anapata hela, si ndio eh? So zoezi la upakaji wa hina lilikuwa ndio kama hivyo. Wakati wanaendelea kuchora hina, lakini pia walikuwa wanaendelea kupata vinywaji baridi kabisa nyumbani kwa Zuchu. Hivi Zuchu anakaaga Mbezi Beach eh? Kitu kama hiko. So zoezi lilienda vizuri, lakini pia kulikuwa kuna kibao kata, watu walitikisa mibuno kweli kweli wakisubiria kwenda kujirusha vizuri kule Small Planet. Mambo ndio yalikuwa kama hivi. Nyie dhambi hizi. Anyway, D-Voice naye pia aliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa, lakini yeye alivaa zake tu namna hiyo, akaweka manjonjo ya kipwani akishika huo mkongojo hapo pamoja na sandals. Hiyo ndio watoto wa pwani wanapenda sana kuvaa hivyo, lakini ninadhani Huyu D Voice atatuvalia msuli hiyo siku ya event ya Zuchu, kwa sababu huyu mtoto ni Mswahili kweli kweli. Yaani ukizungumzia watoto wa Kiswahili basi huwezi kuacha kumtaja D Voice, na ndio maana hata mziki wake anaofanya ni ule mziki wa Kiswahili kweli kweli. Yes guys, so mzee wa Ngenga naye pia alipata kuperform na huu ndio ulikuwa muonekano wake, yeye pamoja na timu yake, au ndio wapiga ngoma wake hao. Mzee wa Ngenga mwenye ngenga zake mjini, eh? Yule mgomvi wa Gigy Money, Uncle T, naye pia alihudhuria katika hii sherehe ya kuchora hina. I don't know kama alikwenda kwa ajili ya kuchora hina ama ni vipi, lakini pia tumemuona, lakini pia tumemuona Queen Darleen kama ambavyo mmeona hapo amepita shwa kama panga. Anyway, wacha niwatafutie picha ya Queen Darleen ili muweze kumuona vizuri, eh? Jinsi ambavyo alipendeza katika usiku wa Zuchu. Sijui kama nitapata picha yake kwa sababu ameappear zaidi katika video kuliko katika pictures. Yes guys, so katika hii picha ya pamoja hapa tunamwona Queen Darleen akiwa yuko zake hapo mwenyewe. Huyu dada apendagi mambo mengi, no makeup, amekula kijora chake, kashachora aina yake tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kukiamsha huko katika hiyo usiku wa Zuchu huko Small Planet. Na kama mnavyoona hapo mashoga zake Zuchu wamependeza naye jamani, nyie hatari. Okay, Angela naye pia aliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa na muonekano wake ndio ulikuwa huu, na mwanamke kujiamini bwana, yeye pia hakupaka makeup, aliweka tu lip shine pale kati na kawanja kamdomo, basi amemaliza. Na yeye alivaa zake dera lake la kipekee yake, hakutaka mambo mengi kuvaa sare na watu wengine wengine. Tunasubiri ile siku ya kwenda kule Small Planet kwa ajili ya kuvaa zile sare ambazo watu wamezinunua 10,000 10,000 tu kutoka kwa Zuchu. Hii ndio ilikuwa muonekano wa venue ambapo palipambwa vizuri sana kwa style ya Kiarabu. Yes, wale wenzangu na mimi wapenda kukaa chini basi wale enjoy sana kwa kweli. So venue ilipendeza jamani, yani tuache tuutane, achilia mbali wageni waliko kupendeza, lakini pia venue iliweza eh? Zuchu pia aliperform live guys. Of course siwezi kuweka hapa hizo performance, lakini unaweza kuingia katika Instagram yake na utaweza kuona, lakini pia Instagram ya Wasafi utajionea. Yes guys, so mi mpaka hapo sidhani kama na la ziada. Kikubwa tuendelee kujipanga na kusubiria hilo suala la huko Small Planet tuweze kwenda kujionea wenyewe mambo yatakavyokuwa, mambo kwelikweli. Bwana, mambo ni mengi nyie na muda hautoshi. Okay, so kuna hiyo issue ya Sara pamoja na Harmonize tayari nimeshakuwekea hapo baada ya Sara kumind baada ya Zuchu eti Harmonize. Nimesema, did I say Harmonize? Jesus Christ. Anyway, ni issue ya Zuchu pamoja na Sara. Au kwa sababu nimetaja Sara ndo nimeenda huko kwa Harmonize. Anyway, so Zuchu alimzungumzia Sara wa Diamond na Sara akawa amejibu mapigo, amejibu nini? Basi ingia hapa katika wall yangu utaona na utasikiza A to Z what happened. Amemind, amepanic, amehisi amedharauliwa na Zuchu kwa ajili ya Zuchu aliposema kwamba yeye na Sara ni vitu viwili tofauti, ni mbingu na ardhi, na hawezi kumnyang'anya bwana wake. So Sara ametema cheche huko katika Insta story yake, ni noma. Ingia katika video yangu ambayo imepita hapo utaweza kujionea. Mimi sina la ziada guys. Bye bye.